Simba kwamba nyinyi ni sungura maarufu nchini.
Huo ni utani wa jadi. Utani wa jadi ni mwingi na unaambiwa utani wa jadi usipokuwepo mpira inakufa. Ila na mimi nataka ninukuu. Tanzania hii hakuna mtume kama Bulldozer. Yule ana kibali cha Mungu. Vilema wote sasa hivi wanatembea. Watu ambao walikuwa wagumba wamezaa. Huyu ana kibali cha Mungu na akiomba dua Mungu anampokelea.
Kwa hiyo inamaanisha Simba watafika kwa sababu atakuwa ameomba Bulldozer.
Sikilize, nisikilize.
Imeisha hiyo. Yaani shetani imeisha hiyo.
Subiri, ngoja basi, ngoja basi. Ngoja basi.
Ameshakiri tayari kwamba Mwamposa ana kibali cha Mungu.
Ngoja basi. Mungu, sijakataa.
Akiomba chochote kwa Mungu anampatia.
Tunaona mikesha yake yote watu wago wanajaa.
Na
Kwa hiyo wameona wamefanya uchawi nyuma, wameshinda kuingia nusu, wakaamua kumuita baba wa upako ili atoe imani yao wote waliokuwa wanayafanya wakina Simba. Sasa na sisi wana Yanga tumesema huyu ni mtumishi wako Mungu, hatujakataa, ndo anaotuponya, katuokoa watu kwa tumerogwa. Na sisi wana Yanga tumempigia Mungu magoti, tumetoa sadaka. Bulldozer mtumishi wa Mungu tarehe 9 akiomba dua, na sisi tumeomba Mungu asimkubalie dua yake, aiweke pembeni kwa siku hii moja, zingine amkubalie. Na sisi atukubalie sisi Mungu ili Simba Suluhu asiende kuokota adui muombe njaa. Na Mungu najua atatusikiliza kwa kuwa sisi ni wengi. Kwa kuwa Simba akifungwa au akishinda tutaumia wengi wana Yanga. Yaani furaha ya wana Yanga sio mshahara. Furaha ya wana Yanga au starehe ya wana Yanga sio kusema sui ni ugali, sui ukwenda sui Kilimanjaro. Furaha ya wana Yanga ni kuona Koro anapotea katika ramani ya mipira.
Hiyo ndo raha yao.
Mna mechi tarehe 19 ambayo ni kali kweli kweli na ni nzito kwenu. Wewe unaionaje mechi hii ukiwaangalia wachezaji wako ukiangalia na mechi ambavyo iliyopita jinsi ambavyo waliperform?
Tarehe 9. Tarehe 9 kiuhalisia. Kwanza niseme tu kwamba tunaenda tunavuka. Ili neno hili nyinyi hamjaelewa maana yake nini. Tunavuka, yani iwe isiwe, iwe usiku iwe mchana, tunavuka na Simba Sports Club kwenda nusu finali. Yani mwendo wa robo ni basi. Lakini pia niwaeleze kwamba mechi hiyo tunajua kuna mistake ndogo ndogo ambazo tumezifanya katika nchini kule Al_Masry. Lakini zile mistake haziwezi kufanya kwamba sisi tuteseke, kwa sababu kila kitu kilikuwa ni chetu. Ila tu kwa sababu ni hapa niseme kweli, kwa sababu wachezaji wa Simba wale wa mbele, tunamzungumzia Kibu Denis, tunamzungumzia Charles Ahoua, tunamzungumzia Ateba, wale ile mechi walifanya wao mechi iwe mzito kwetu. Lakini kiuhalisia wale wangekuwa na utulivu mkubwa na wangeacha ubinafsi. Changamoto ni ya ubinafsi. Sawa, kila mmoja pale anataka ufalme. Yaani Kibu Denis anataka ufalme, Charles Ahoua anataka ufalme, sijui Ateba anataka ufalme. Lakini wangesema kwamba bwana klabu ya Simba inatakiwa ipate matokeo, ile mechi tungekuwa tufanyaje? Yaani ingeisha mapema. Mtu mmoja tu ambaye alikuwa na tesa makubwa amewatese wale Waarabu mpaka baadaye wakawa na gonga wenyewe, ambaye anaitwa Ngariba, yule Ngariba Ateba. Nani huyu Mpanzu kawafanya vibaya kweli kweli. Kweli waambie tarehe 9 ni siku ya Jumatano, Simba Sports Club tunaenda kushinda, na watake wasitake tunaenda kufuzu, na hata hadi mimi natoa.
Kabla tujafika kwenye ahadi kwanza, Shetani wa Yanga, una mechi na Azam.
Na
Oh.
Ulisema nyie KMC ni 5 kuelekea kuendelea juu. Siku ya leo mmepata goli moja. Je, hii inaonyesha ni jinsi gani mtakavyoenda kukutana na Azam? Mechi itakuwaje kwenu ukifikiria kwamba mechi iliyopita Azam waliwafunga nyie?
we mwenyewe binafsi ushawahi kufanya kazi kwa nguvu, lakini kuna siku na ushawahi kufanya kazi bila moyo kupenda. Leo Yanga imecheza bila moyo kupenda. Sio kusema eti imeamua kufunguka. Yaani imecheza tu bila kupenda. Yaani ili goli tulolifunga tumeamua sisi kwa kuwa bwana harusi hajaonekana. Yaani kwa uchezaji wa Yanga sio kusema Yanga kafunguka. Ila nawaahidi wana Yanga.
Wamecheza bila kupenda.
Narudieni tena. Kila mtu waga anafanya kazi kwa nguvu. Kuna siku unaweza ukafanya kazi bila kupenda tu. Leo imekataa, ndo leo Yanga kacheza hivi.
Ndio unamaanisha kama kule Tabora ndo walifanya kwa nguvu, lakini leo walikuwa
Yaani mechi ya leo Yanga hajacheza kwenye kiwango chake. Amecheza kawaida ile, kama ni robo kacheza robo, sio 100%. Tumefunga goli moja tukalizika. Sio kusema eti yani tungefunguka huyu Kwesi angechezea 7.
sasa haionyeshi picha ya mechi inayofuata, labda na penyewe mnaweza mkacheza katika kiwango kama cha leo.
No, tunaangalia mshindi wa pili ni Azam. Azam ni mkubwa. Kwa hiyo Azam tutapoenda kumshambulia hatutaleta matani. Ndio maana Aucho katoka kwa sababu kaamua atoke. Baba wa harusi bwana harusi hajacheza.
Kaamua atoke au amepata majeraha.
Unajua tuongee ukweli. Yanga lazima Azam amwekee pressure. Siwezi kusema eti Azam mteremko. Azam ana mtu pale, nilimfundisha mimi Fei, ana ukuta nyuma kati ana mtu. Alitoka Suluhu na huyu Simba. Kwa hiyo Azam tarehe 10 naenda kumshambulia kuanzia 3 na kuendelea. Kwa hiyo wana Yanga jitokezeni kwenye TV Njooni live mkaone mpira na wapeni uhakika na kuhakikisha Yanga Africans, timu bora, timu kubwa yenye wachezaji wanaolipwa mshahara mnono, wanaokula vizuri. Tunaenda kumbutua kuanzia goli ngapi? 3. Na timu zote Tanzania hazisajili kwa ajili ya kumfunga Yanga, zinasajili kwa ajili ya kupunguza idadi ya magoli ya Yanga. Na maana kwamba Azam anaenda kuzuia asipigwe 5.
Magoli mengi.
Yani Yanga ndio na hata Simba mwenyewe.